Naam, basi ni vyema mpendwa msikilizaji tupate kuenenda moja kwa moja kwenye zile pita pita za kwangu. Je, u tayari? Naam. Katika pita pita za kwangu mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi kidogo tu nigusie tu kidogo, au sio? Naam. Nikaanzia eneo la Kapkateni. Kapkateni iko kule Mount Elgon. Kapkateni iko kule Mount Elgon, ambapo inasemekana kuna jamaa mmoja aliyepuuza familia kwa kutekwa na mpango, na alisimulia amri ya kurejea nyumbani baada ya mkewe kutishia kuuza shamba. Yaani wewe, ni msimu wa Christmas, ndio hao watu wanajienjoy na kufungua mwaka mpya, lakini ndio huyo jamaa amepotelea kule, amepatana na jimtu pale, limama lina pesa, siku hizi anasema sugar mami, eti la pesa. Kwa hivyo akaenda akapotelea kule. Mke akaangalia akaona hapa kuendeki, ni kule Mount Elgon. Akaenda akasema, akajaribu kumpigia simu arudi nyumbani, akakataa. Basi akarudi, habari ikafikia jamaa kwamba mama anatafuta mnunuzi wa shamba, anataka kuuza shamba lenu alafu yeye aishie. Jamaa kusikia hivyo akajua ni kubaya, akarudi nyumbani. Sasa wanaume really, lazima utishiwe nirudi kwako, kwa familia yako, kwa mke na watoto. Shindwe mfululizo. Anyway, katoka kule basi nikasema bado niko maeneo hayo. Nikavuka mpaka eneo la pale Bomet, inaitwa Chepngaina kule Bomet, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alisutwa na jamaa zake kwa kumruhusu mkewe kumgeuza nduguye kuwa maid alipokuwa kwake. Inaarifiwa kuwa kaka huyo mdogo wa jamaa huyo anazidi kusaka kazi baada ya kuhitimu chuo cha na mwanzoni mwa mwaka huu alienda kuishi na ndugu yake anayefanya kazi katika jiji moja nchini. Kwa hiyo basi alipoenda kuishi naye, unajua mtu anafika mahali ameshafanya masomo, amemaliza chuo na ametulia pale. Kwa hivyo anapotafuta kazi akasema, siwezi kaa nyumbani, nikikaa mashinani, wacha niende kaa jijini ndio angalau nitapata opportunities, naweza soma gazeti, naweza pata wifi, naweza nika apply kazi hapa kule. Lakini la ajabu ni kwamba alipoenda kule, mke wa nduguye akafika mahali wakatofautiana na mjakazi wake, na mjakazi akaenda, sijui kama alimfuta kazi ama ni kwenda alienda, na alipoenda hajatafuta mwingine, akasema asi niko na ndugu ya mume wangu, kwa hivyo yeye afanye kazi, yeye ndiye analea, yeye ndiye ana. Kwa hivyo hata baada instead ya kwenda kutafuta kazi, ako busy ni mjakazi pale nyumbani. Is that fair? Kusaidia si vibaya, lakini kumwacha basi akuwe busy sana mpaka anakosa muda wa kwenda kutafuta kazi yake. Semi kitu. Kwa hiyo basi ilibidi jamaa akapigwa kelele na ndugu zake, akamwambia wacha wacha wewe. Haya. Semi kitu. Nikatoka kule basi nikasema wacha nifike mpaka Eldoret. Watu wa Eldoret mpo. Nikafika LD. Nikafika eneo la Huruma, mtaa wa Huruma kule Eldoret, ambapo basi kuna kioja kilizuka kwenye ploti moja mtaani humo baada ya wapangaji kumzomea vikali landlord wakimtaka akome udaku. Yaani landlord ni mdaku, anapenda mia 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 mia. Mdomo tu mdaku eti. Kwa hiyo basi inadaiwa wapangaji waliudhika sana na tabia landlord kuwasema sema. Anafika mahali anaenda kwa huyo anamwambia, unaona huyu, usione tu door number 5. Ai, huyu hakuna. Anachelewa kulipa. Huyu hakuna kitu alipangi haraka ni rent. Akienda kwa huyu mwingine anasema huyu naye siku hizi ameishiwa. Kitambo alikuwa analipa, siku hizi alipangi. Ameishiwa. Sijui kazi iliisha ama yani udaku tu, maneno kutoka huyu kwenda huyu, huyu alisema huyu Wakamwambia we, wakashikana wote pamoja wakamwambia we landlord, nyumba ni zako tunajua, lakini hii shushushu yako mdomo mdomo hii nyenyenyenye yako utapunguza. Una imagine na wewe ndio landlord. Naam. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka Njiru Kasarani. Njiru Kasarani inasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja aliyekuwa amekata tikiti kusafiri ushago, alilazimika kusitisha safari yake ghafla baada ya kijakazi kusema angesalia mjini sawia na mmewe. Habari zasema kuwa mme wa mwanadada huyo alisema angesalia mjini msimu wa Krismasi kwa sababu ya shughuli ya kikazi. Hata hivyo, Kidosho alishuku mumewe pale kijakazi wao alipodinda kusafiri ushago akisema kuwa alitaka kupumzika mjini. Hapo ndipo Kidosho alipopangua safari. Yaani mwasema nataka twende ushago msimu wa Krismasi. Alafu kidogo kidogo mzee akasema juu ya kazi, mama wewe utaenda nyumbani peke yako, acha mimi nibaki nichape kazi. Ghafla bin vu unafika mahali unakaa unajipanga kwenda nyumbani, unasikia pia mjakazi anasema mimi pia msimu huu nataka nipumzike tu Nairobi, sitaenda ushago kwetu, nitapumzika tu Nairobi. Mama akaangalia akasema Mbona hii maneno inakaa kufanana? Akasema ushago siendi, acha tukae Nairobi zote. Wachie fisi mbuzi wako amchunge. Akasema hapana. Hapana. Sijui mama alifanya vizuri ama ali overthink. Unajua mara nyingi unapata wanasema it's not what you are thinking. It's not what you are thinking. Kwani what is she thinking? Sijui. Naam, nimalizie kwa ajili ya muda, nimalizie katika eneo la Machanga. Machanga iko kule Embu. Machanga kule Embu, waumini wa kanisa moja hapa walisusia sherehe ya Krismasi kwa pasta wao wakidai alikuwa mchoyo kupindukia. Mchungaji aliwaalika waumini wote kwake baada ya ibada ila wakakosa kufika walipogundua huku hakuwa amewachinjia mbuzi ili hali ana mifugo wengi. Kuna haja gani? Mmoja alisema, kuna haja gani kama tutaenda kula chapati na supu ya nyama ya nyanya bila nyama? Yaani pasta hawezi kutuchinjia mbuzi mmoja. Huo ni uchoyo wa aina yake, muumini mmoja alisema. Kwa hivyo pasta amewaita na si already uchukue kile kipo. Kama ni chapati, nani anapeana chapati bure? Pasta amekubali anawapatia chapati. Kwa hivyo lazima chinje mbuzi ndio. Lakini pia kama una mbuzi nyingi, huwezi chinja mmoja watu wakule supu ya nyanya na kuna mbuzi. I see. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, zidi kutafakari zaidi. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Naam, na kwa hayo yote tu ambayo tumesemezana, sijui ni lipi zaidi limekubamba zaidi, uweza semezana nami. Make sure umeweka comment yako hapa chini, semezana nami nipate kujua lipi limekubamba zaidi. Na kando na hayo, make sure umesubscribe, click notification bell in case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako wakati umesubscribe, alafu weka comment yako hapa chini, alafu semezana nami pale, itakuwa vema. Weka comment yako pale, copy the link hapa juu and share. Kuna alama ya thumbs up. Thumbs up inamaanisha like, kwa hivyo click tu kwa hiyo alama thumbs up, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click thumbs up, weka comment yako hapa chini, copy the link hapa juu and share, na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi kusemezana pale kwa pamoja. Na kwa comment yako unaweza semezana nami kivipi? Labda maoni yote ambayo unayo, semezana nami pale, au vile vile pia unijuze lipi limekubamba zaidi kwa hayo. Ile ya dada alikataa kwenda Krismasi kwa sababu pia mjakazi amesema haendi, ali overthink ama ilikuwa sawa. Vile vile pia waumini kataa kula kwa pastor ati ni mchoyo, na mchoyo aje na tayari amewaandalia chapati. Ama vile vile pia landlord mwenye anaitwa ache chuchuchuchuchu mdomodomo, sijui ni yepi ambayo nasema. Ama vile vile pia Buda aliyegeuza kaka yake kuwa nani, kaka si ndugu yake mdogo, akageuza ndugu yake mkubwa kuwa maid kwake nyumbani kwa sababu ana kazi. Au vile vile jambo lote tu kama ambalo ungependa kunijuza, semezana nami pale. Enda tu pale chini ya video hii, make sure umesubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up, inamaanisha like, nitakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you. I love you all. Pita pita za kwangu ndio hizo.